AL-ARBA'UWN AN-NAWAWIY 40 An-Nawawi 40 An-Nawawi 40 An-Nawawi 40 An-Nawawi.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. الحديث الأخير لهذا الكتاب الأربعين النووي، الحديث 42 عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: قال الله تعالى: يا ابن آدم، إنك ما دعوتني ورجوتني غفرت لك على ما كان منك ولا أبالي. يا ابن آدم، لو بلغت ذنوبك عنان السماء ثم استغفرتني غفرت لك ولا أبالي. يا ابن آدم، إنك لو أتيتني بقراب الأرض خطايا ثم لقيتني لا تشرك بي شيئا لأتيتك بقرابها مغفرة. رواه الترمذي وقال حديث حسن صحيح. Imepokewa na Anas bin Malik radhiyallahu anhu anasema, nilimsikia Mtume wa Allah akisema, qala Allahu ta'ala. Hii ni hadithu al-Qudsi. Nilimsikia Mtume wa Allah akisema, qala Allahu ta'ala, ya ibna Adam, ewe mwanadamu, innaka ma da'autani wa rajautani, hakika wewe muda wa kuwa unaniomba mimi na unanitarajia, ghafartu laka ala ma kana minka, nitakusamehe madhambi yaliyokuwa kwako, wala ubali wala sijali. Ya ibna Adam, e mwanadamu, lau balaghat dhunubuka anana samaa, lau madhambi yako yalifika juu ya mawingu. Lau balaghat dhunubuka anana samaa, lau madhambi yako yalifika juu ya mawingu, yani kwa wingi wa madhambi yakafika juu ya mawingu. Thumma astaghfartani, kisha ukaniomba maghfira nikusamehe, ghafartu laka, nitakusamehe, wala ubali wala sijali. Ya ibna Adam, innaka law ataitani biqirabi al-ardi khataya, e mwanadamu, hakika wewe lau utanijia mimi na ujao wa ardhi kwa madhambi, yani ardhi imejaa madhambi uliofanya. Thumma laqitani la tushriku bi shay'a, kisha ukakutana na mimi huku nishirikisha na mimi kitu chochote, la ataituka biqirabiha maghfira, ningekujia na ujao wa ardhi kwa msamaha, ningekusamehe muda wa kwamba hujanishirikisha na chochote. Yaqulu Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah, hadha hadithun qudsiyun wa qad sabaqa ta'rifuhu. Hadha hadithun qudsiyun wa qad sabaqa ta'rifuhu. Man yadhkur lana ta'rif alhadith alqudsi? Man yadhkur lana تعريف الحديث القدسي أو الفرق بينه وبين الأحاديث النبوية؟ من يذكر لنا؟ ذكر الشيخ الفروق الكثيرة في هذا الكتاب، في بداية هذا الكتاب ذكر الحديث القدسي ما هو؟ ولو بالسواحلية. نعم، أي نعم، صحيح صحيح، هو ما رواه النبي صلى الله عليه وسلم عن ربه. فيقول النبي صلى الله عليه وسلم إذا روى يقول قال الله تعالى. طيب، هذا بعض من التعريف. إذن رواية النبي صلى الله عليه وسلم عن ربه تبارك وتعالى بدون واسطة، هذا بعض. نعم. والحديث الحديث الإلهي. طيب، هو الحديث الإلهي أو الحديث الرباني. نعم. أضيف إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم. طيب، لا بأس. آخر من الرسول صلى الله عليه وسلم، معناه من الله ولفظه من الرسول صلى الله عليه وسلم. طيب، إذن سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول قال الله تعالى. هذا حديث قدسي وقد سبق تعريفه. قوله صلى الله عليه وسلم: ما دعوتني إنك يا ابن آدم إنك ما دعوتني. ما هنا شرطية، ما هنا شرطية، مثل إن يكون شرطية، وما كذلك يكون شرطية. فيقول ما هنا شرطية وفعل الشرط دعا، يعني utakaponiomba, kama تقول لصديقك إن تزورني, ukinizuru, azurka, ma tazuruni azuruka. Hii ndio maana shartia. Ma tazuruni azuruk, ama in tazurni azurk. Hadha huwa maana shartia. Fayaqul ma huna shartiya wa fi'lu sharti daa fi qawlihi da'awtani, wa jawabu sharti ghafartu laka, innaka ma da'awtani wa rajautani ghafartu laka, ukiniomba na ukinitarajia kheri nitakusamehe. Hadha huwa jawabu shart. Wa idha aradta an ta'rifa ma shartiya faj'al badalaha mahma. Yaqulu Sheikh, idha aradta an ta'rifa ma ash-shartiyya faj'al badalaha mahma. Falau qulta mahma da'awtani wa rajawtani ghafartu laka, sah, yasih. فإذا كنت تريد أن تميز بين ما مصدرية وما شرطية اجعل ما مهما بدل ما، مهما بدل ما يأتيك المعنى الصحيح. مهما دعوتني ورجوتني غفرت لك، popote utakaponiomba ukanitarajia nitakusamehe. Hadha huwa maana ma shartiya. Ij'al badala ma mahma, mahma tazuruni azuruk. Fahimtum? Mahma tazuruni azuruk, ma tazuruni azuruka, ma shartiya. Qawluhu sallallahu alayhi wasallam ma da'awtani, ad-du'a yanqasimu ila qismayn. Ya ibn Adam innaka ma da'awtani, muda wa kwamba utaniomba, ukiniomba. Sasa ad-du'a yanqasimu ila qismayn, du'a mas'ala wa du'a ibada. Du'a mas'ala wa du'a ibada. Kuna dua ya kuomba na kuna dua ya ibada. Fa du'a al-mas'ala an taqula ya rabbi ighfir li, hadi du'a mas'ala, unamuomba Allah akusamehe madhambi. Hadha yusamma du'a mas'ala, dua ya kuomba maghfira. Wa du'a al-ibada an tusalli lillah, du'a al-ibada an tusalli lillah, ni kusali kwa ajili ya Allah. Hii inaitwa du'a al-ibada, dua ya ibada. Fanahtaju al-an ila dalilin wa ta'lilin ala anna al-ibadata tusamma du'a. Al-ibada tusamma du'a. Fayaqulu Sheikh, nahtaju al-an ila dalilin wa ta'lilin ala anna al-ibadata tusamma du'a. ما الدليل على أن العبادة تسمى دعاء؟ نحن قلنا الدعاء ينقسم إلى قسمين، دعاء المسألة ودعاء العبادة. فما الدليل على أن الدعاء دعاء العبادة تسمى دعاء؟ الدليل قول الله تعالى: Waqala rabbukum ud'uni astajib lakum innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Faqala ud'uni ud'uni astajib lakum. Thumma qala yastakbiruna an ibadati, wale wanaofanya kibri kuniomba. Shuf, innal ladhina yastakbiruna an ibadati, fasamma ad-du'a ibada. Allah subhanahu wa ta'ala samma ad-du'a ibada. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum, Mola wenu amesema niombeni nitakubalieni dua zenu. Innal ladhina yastakbiruna an ibadati, wale wanaofanya kibri kuniomba. Idhan samma ad-du'a ibada. Fahimtum? Allah subhanahu wa ta'ala samma ad-du'a ibada لما قال إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين. إذن فسمى الدعاء عبادة. وقد جاء في الحديث أن الدعاء هو العبادة. أن الدعاء هو العبادة. ووجهه ظاهر جدا، ووجهه ظاهر جدا أن الدعاء هو العبادة، لأن داعي الله متذلل لله عز وجل منكسر له، قد عرف قدر نفسه وأنه لا يملك لها نفعا ولا ضرا. كل إنسان يعرف قدر نفسه وأنه لا يملك لنفسه ضرا ولا نفعا. واضح هذا؟ أما كيف كانت العبادة دعاء، أما كيف كانت العبادة دعاء، عرفنا أن الدعاء يسمى عبادة، والدليل هذه الآية. فيقول أما كيف كانت العبادة دعاء، يقول فلأن المتعبد لله داع بلسان الحال, yule anayemwabudu Allah ni mwenye kuomba kwa ulimi wa hali yake. Falau sa'alta almusalli limadha salla, law sa'alta almusalli alladhi yusalli sa'altahu limadha salla, laqala arju thawab Allah, laqala arju thawab Allah. Idhan fahuwa da'in bilisani alhal, fahuwa da'in bilisani alhal annahu yuridu thawab Allah. Wa alayhi fayakunu qawluhu sallallahu alayhi wasallam ma da'awtani wa rajawtani yashmalu du'a al-ibada wa du'a al-mas'ala, kilahuma, hadha yajma'u baina du'a al-mas'ala wa du'a al-ibada. Thumma qala walakin lahidh al-qaid, lahidh al-qaid, angalia sharti aliyoiweka fi qawlihi warajautani, innaka ma da'autani warajautani, fala budda min hadha alqaid, lazima sharti hii, ay an takuna da'iyan lillahi rajiyan ijabatahu. Idha da'awta Allah wa turidu alijaba la budda an tulahidha hadha alqaid, tad'u Allah wa tarju anna Allah sayujibuka du'a, sayujibu du'aaka. Hadha huwa maana warajautani, hadha huwa alqaid. Alqaid bimaana الشرط, وضع الشرط هنا, إنك ما دعوتني ورجوتني، فلا بد من هذا القيد، أي أن تكون داعيا لله راجيا إجابته. وأما أن تدعو الله بقلب غافل فأنت بعيد من الإجابة. وأما أن تدعو الله بقلب غافل فأنت بعيد من الإجابة. إذا دعوت الله بقلب غافل، القلب ليس بحاضر، إنما قلبك بعيد، تدعو الله لكن قلبك بعيد من هذا الدعاء. فهمت؟ هنا لا ترجو الإجابة، فأنت بعيد من الإجابة، فلا بد من الدعاء والرجاء. لا بد حينما تدعو الله أي أمر تدعوه Watarju lijaba anna Allah sayujibuka bihadha ad-du'a. Fahimtum? Idhan hadha shartun muhimun lianna ba'dha an-nas yad'una faqat. Mtu anaweza kaomba tu kwa sababu ni ibada, lakini ile kutarajia kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atamjibu hana hiyo katika moyo wake. Aomba tu kwa sababu ni ibada, lakini kutarajia hakuna. Sasa hii ni sharti, kama Allah akujibu utarajie kheri, utarajie kwamba Allah atakujibu. Fahimtu madha? Qawluhu sallallahu alayhi wasallam ghafartu laka ya ibna adama innaka ma da'awtani wa rajautani ghafartu laka. Hadha qawluhu sallallahu alayhi wasallam ghafartu laka, almaghfira huwa satru dhanbi wattajawuzu anhu, satru dhanbi wattajawuzu anhu, hadha huwa almaghfira, kustiriwa dhambi na kusamehewa dhambi hiyo. Qawluhu sallallahu alayhi wasallam ala ma kana minka ghafartu laka ala ma kana minka, ay ala ma kana minka min adh-dhunub wat-taqsir, nitakusamehe ala ma kana minka, pamoja na madhambi ulionayo, wat-taqsir, na uzembe ulionao wa kufanya taa, ghafartu laka, nitakusamehe hivyo hivyo. Hadha wa maana ala ma kana minka, pamoja na ulionayo katika madhambi yako, muda wa kwamba umeniomba umenitarajia, ghafartu laka, nitakusamehe ala ma kana minka, ay ala ma kana minka min adh-dhunub wat-taqsir. Qawluhu sallallahu alayhi wasallam wala ubali, ay la ahtamu bidhalik, sitajali hayo madhambi ulionayo, maadamu umeniomba nikusamehe, nitakusamehe maadamu, wala sijali hayo madhambi ulionayo, wala ahtamu bidhalik. Qawluhu ya ibna adama law balaghat dhunubuka anana as-samaa, ya ibna adam law balaghat dhunubuka anana as-samaa, almuradu biqawlihi anana as-samaa ay a'la as-samaa, juu ya mawingu. Lau madhambi yako yangefika juu ya mawingu kwa wingi wa madhambi yamefika mpaka juu. Waqila inna anana samai ma anna laka hina tandhuru ilaiha, ni yale yanayokushughulisha wakati ukiangalia. Waqila anana samaa ay a'la sahab, juu ya mawingu. Wala shakka anna sahaba yusamma al-anan, السحاب يسمى العنان، لكن الظاهر أن المراد بعنان السماء أعلاها، المراد بعنان السماء أعلاها. يا ابن آدم لو بلغت ذنوبك عنان السماء، لو madhambi yako yangefikia juu ya mbingu au juu ya mawingu. Wassamau ala al-ardi kalqubba, wassamau ala al-ardi kalqubba laha jawanibu wa laha wasatun a'laha binisbati li sathi al-ardi huwa alwasat. Mbingu ukilinganisha na ardhi ni kama kubba, ile mbingu imefunika ardhi. Kubba mnajua? Mnajua kubba? Kubba mjui kubba? Alqubba matarifuna. Angalia katika zile picha zilizo na Masjid Nabawi, kuna sehemu fulani imefunikwa hivi kama, wacha ule mwamvuli, kuna sehemu imefunikwa kama jikofia hivi. Ha? Hapa pia ipo eh? Aiwa, hadha huwa alqubba, hadha huwa alqubba. Idhan was-samaa ala al-ardi kalqubba laha jawanib, mbingu zina pande zake, walaha wasat, na zina kati kati. A'laha binisbati li sathi al-ardi huwa alwasat, juu yake, juu ya mbingu kwa kulinganisha na ardhi ni ile ya kati, katikati ya mbingu, ndio a'laha. Kwa lau balaghat dhunubuka anana sama, juu ya mbingu ile katikati. Qauluhu sallam thumma astaghfartani, ay Talabta minni almaghfira thumma astaghfartani, ay talabta minni almaghfira, ukaniomba maghfira. Sawaun qulta astaghfirullah au qulta allahumma ighfir li, lakin la budda min hudhuri alqalbi, lazima kuhudhuria moyo pale unapoomba. Hii ni sharti ya dua yoyote, sio istighfar peke yake. Hii ni sharti ya dua yoyote. Mtu ukimwomba Allah jambo, unatakiwa moyo wako uko hadhir pale unapoomba, sio waomba huku mawazo yako yako kwingine. Lakin la budda min hudhuri alqalbi wastihdari alfaqri ila Allah azza wa jalla, yani kuhudhurisha uhitaji. Alfaqr ni ile ihtiyaj, annaka tahtaju ila Allah subhanahu wa ta'ala an yusaidaka au an yaghfira laka dhunubak. Qawluhu sallallahu alaihi wasallam, ya ibna adam innaka law ataitani biqirabil ardi khataya thumma laqitani la tushriku bi shay'a la ataituka biqirabiha maghfira. Ya ibna adam innaka law ataitani, law utanijia mimi, biqirabil ardi khataya, kwa karibu ya ujao wa ardhi kwa makosa na madhambi, madhambi yako karibu na kujaa ardhi nzima. Thumma laqitani la tushriku bi shay'a, kisha ukakutana mimi hujanishirikisha na mimi kitu chochote, la ataituka biqirabiha maghfira, ningekujia kwa karibu ya ardhi kwa msamaha. يقول الشيخ ابن عثيمين وقوله صلى الله عليه وسلم لو أتيتني أي جئتني بعد الموت، لو أتيتني أي جئتني بعد الموت، ليس في حياتك، لا، جئتني بعد الموت بقراب الأرض أي يقاربها إما ملئا أو ثقلا أو حجما. بقراب الأرض أي يقاربها، madhambi yanayokurubia ardhi, kujaa ardhi, imma mil'an, kwa kujaa, au thiqalan, au kwa uzito, au hajman, au kwa ukubwa wa madhambi hayo. Law ataitani ay jitani ba'da almaut biqirabi al-ardi, ay ma yuqaribuha, yuqaribu al-ard, imma mil'an, kwa kujaza ardhi, ni karibu na kujaa ardhi madhambi, au thiqalan, au kwa uzito, au hajman, au kwa ukubwa kiasi chake yale madhambi. Khataya jamu khatia wa hiya dhunub. Khataya ni jamu ya khatia. Khatia ni mufrad, dhambi moja. Khataya ni jami, ni mengi, adhunub. Thumma laqitani la tushriku bi shay'a. Qawluhu shay'a nakiratun fi siyaqi nafi tufidu al-umum. Nakiratun fi siyaqi nafi tufidu al-umum. Thumma laqitani la tushriku bi shay'a. Hii neno shay'an ni nakira. Nakira kinyume chake ni nini? Nini kinyume cha nakira? Maarifa. Kinyume cha nakira ni maarifa. Idhan shay'an huna nakira, na iko katika siyaqi nafi, imetanguliwa na nafi la. Idhan tufidu al-umum, inafahamisha kuenea kitu chochote. Ndio maana tufidu al-umum, ay la shirkan asghara wala akbara, hukunishirikisha mimi na kitu chochote, shirki ndogo wala kubwa hukufanya. Hadha wa maana nakira fi siyaqi nafi tufidu al-umum. Na hii iko nyingi katika Qur'ani, hii iko nyingi katika Qur'ani. Neno linakuja nakira na nyuma yake kuna nafi au nahi, tufidu al-umum. Mithlu qawlihi ta'ala wama bikum min ni'matin famin Allah, wama bikum min ni'ma famin Allah. Huna ni'ma nakira wasabaqahu nafi. Ha? Hakuna neema yoyote mlionayo isipokuwa min Allah.
Wama bikum min ni'ma famin Allah. Idha neema ni yoyote, neema yoyote, neema ya mali, neema ya siha, neema ya utajiri, kila neema. Hadhi nakira fi siyaqi nafi tufidu al-umum. Fahimtum? Aywa. Wa hadha qaidun adhim qad yatahawanu bihi al-insanu. Asema hii nayo ni sharti kubwa, huenda mtu akaidharau, wayaqulu ana ghairu mushrikin, ana ghairu mushrikin wa huwa la yadri, wa huwa la yadri. Fahubbu almali alladhi yulhi an ta'ati llahi min alishrak, ile kupenda mali ambako kunamshughulisha mtu na taa ya Allah ni katika shirki pia. Yaqulu hadha qaidun adhimun qad yatahawanu bihi al-insan. Ayu qaidin? Hii kutonishirikisha. Thumma laqitani la tushriku bi shay'a, hii ni sharti ya kusamehewa madhambi, kutokuwa mtu ni mshirikina. Mtu asamehei madhambi kama ni mshirikina, lakini kama si ushirikina atasamehewa madhambi yake. Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Idhan, kwa sharti ya kwamba hakufanya ushirikina. Sasa yaqul hadha qaidun adhimun qad yatahawanu bihi al-insan wa yaqulu ana ghairu mushrik, mimi sifanya ushirikina, wa huwa la yadri, huku hajui. Fahubbu almali alladhi yulhi an ta'ati llah min al-ishrak, ile kupenda mali ambako kunamshughulisha mtu na taa ya Allah ni katika ushirikina. Mtu aacha kuswali kwa sababu ya biashara zake, unaona, aacha kuswali kwa sababu ya biashara zake ni katika ushirikina. Aabudu nini? Aabudu ile biashara na mali, hamwabudu Allah. Liqauli nabii saa sallam, ta'isa abdu dinar والدرهم والقطيفة والخميصة. فسمى النبي صلى الله عليه وسلم من كان هذا همه عبدا لها. Ameangamia abdu dinar wa dirham, yule mtu wa dinar na dirham ambaye hamu yake ni dinar, ni pesa tu, yeye hana ibada hana nini, ni pesa tu, kutafuta pesa, mara kenda huku mara kenda huku, duka halifungwi hata adhana kama iko hapo msikiti uko mbele yake, duka laendelea tu, auza tu. Taisa abdu dinar wa dirham wal qatifa wal khamisa, hizi ni anwa'u thiyab. Pia taisa huyo anayependa nguo sana, kila nguo inayoingia yeye atakwenda kuinunua. Huyu ni taisa, naye ameangamia kwa maswala ya nguo. Fahamu? Aabudu nguo tu yeye, hana kutoa sadaka wala zaka, yeye ni nguo tu. Huyu pia taisa. Taisa abdu dinar wadirham walqatifa walkhamisa. Fasamma an-nabiy sallallahu alaihi wasallam man kana hadha hammuhu abdan laha, ni mja wa hizo pesa au ni mtumwa wa hizo pesa na mtumwa wa nguo. Qauluhu sallallahu alaihi wasallam la ataituka biqirabiha maghfira ya ibn adam law ataitani biqirabi al-ardi khataya thumma laqitani la tushriku bi shay'a la ataituka biqirabiha maghfira, ningekujia wewe kwa karibu ya ujao wa ardhi hiyo kwa msamaha. Wa hadha la shakka min ni'mati llahi wa fadlihi bi an ya'tiya al-insanu rabbahu bimil'i al-ardi khataya thumma ya'tiyahu azza wa jalla biqirabiha maghfira. Hii ni katika neema za Allah na fadhila zake kwamba mtu amemjia Mola wake na ardhi imejaa madhambi, kisha Allah subhanahu wa ta'ala anamjia kwa ardhi iliyojaa nini? Maghfira na msamaha. Hii ni katika fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala na rehma zake kwa waja wake. Wa illa famuqtada al-adli an yuaqibahu ala al-khataya, muktadha wa uadilifu ni kumwadhibu huyu kwa madhambi yake. Hii ndiyo muktadha wa uadilifu, ilikuwa mwadhibu kwa yale madhambi yaliyojaa ardhi. Lakinahu jalla fi ulah yaqulu bil adli wa yu'ti al fadla.
Lakinahu jalla wa ala yaqulu bil adli wa yu'ti al-fadla, anasema uadilifu na anatoa fadla zake. Kwa hii ni katika fadla za Allah subhanahu wa ta'ala kumsamehe huyo ambaye ana madhambi mengi duna shirki. Min fawaidi hadha alhadith, awalan sharafu bani adama. Alhadith mafhum? Mafhum maana alhadith? Min fawaidi hadha alhadith sharafu bani adam, sharafu bani adam haithu wajjaha Allahu ilayhi alkhitab, utukufu wa wanadamu wakati Allah subhanahu wa ta'ala amemwelekeza mwanadamu khitab, kumwambia yabna adama, biqaulihi sallallahu alayhi wasallam yabna adama. Hadha sharaf. Wala shakka anna bani adama fuddilu ala kathirin mimman khalaqahum Allahu azza wa jalla wa karramahum Allahu subhanahu wa ta'ala. Hapana shaka kwamba wanadamu wamefadhilishwa kuliko viumbe vingi alivyoviumba Allah azza wa jalla, akawakirimu Allah subhanahu wa ta'ala wanadamu. Qala Allahu tabaraka wa ta'ala, walaqad karramna bani adam wa hamalnahum fil barri wal bahr warazaqnahum min at-tayyibat wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila. Wazi hadha? Idhan wafadhalna ala kathirin mimman khalaqna tafdila, si viumbe vyote kwamba wanadamu ni watukufu kuliko hata malaika, kuliko hata Jibril, la, lakini ala kathirin mimman khalaqna tafdila. Alfaida athaniya anna kalimata ibn au bani au ma ashbaha dhalik idha udhifat ila alqabila au ila alumma tashmalu aldhukura walinath. Anna kalimata ibn au bani au ma ashbaha dhalik idha udhifat ila alqabila au ila alumma tashmalu dhakara walinath, aldhukura walinath, inakusanya wanaume na wanawake. Aliposema yabna Adam, e mwanadamu, hasa sio kwamba wanawake hawamo. Ibn ni dhakar. Kwa anaposema yabna Adama wanaingia wanaume na wanawake, fahimtu? Au bani Adam, walaqad karramna bani Adam, tumewatukuza wanadamu. Hasa neno bani tashmalu dhukura wal inath. Huwezi ukaambia wanawake nyinyi hammo bwana katika aya hii, hammo wanawake, imetajwa bani hapa ni wanaume, la. Neno bani yashmalu dhukura wal inath. Wa idha udhifat ila shay'in mahsurin fahiya lidhukuri faqat. Wa idha udhifat hadhihi alkalima ila shay'in mahsurin, kwenye kitu maalumu chenye kudhibitiwa, fahiya lidhukuri faqat. Wa hiya huna fi alhadithi mudhafatun ila alummati kulliha. Kalima hili bani au ibna adama katika hadithi limetegemezewa umma wote, haithu qala yabna adama, huna fayashmalu dhukura wal inath, inakusanya wanaume na wanawake. Wayatafarau ala hadhihi almas'ala law qala qa'il hadha albaytu waqafa ala bani Salih wa huwa wahid fayashmalu dhukura faqat li'annahum mahsurun. Amma law qala ay waqfun, hadha albaytu waqfun ala bani Salih, hadha albaytu waqfun ala bani Salih, nyumba hii ni wakfu ya Bani Salih, wa huwa wahid, na ni mmoja tu huyo Bani Salih. Yaqul fayashmalu dhukura faqat, hapa inakusanya wanaume peke yao, liannahum mahsurun. Amma law qala hadha waqfun ala bani Tamim shamila dhukura wal inath. Tamamu, hapa kasema hadha albaytu waqfun ala bani Salih wa huwa wahid, huwa wahid, Bani Salih ni wahid, ni mmoja tu.
Nyumba hii ni wakfu kwa hao Bani Saleh. Wa huwa wahidun faqat, yani udhifa ila shay'in mahsur fayashmalu dhukura faqat liannahum mahsurun, wamedhibitiwa faqat hapa. Ama lao akisema hadha waqfun ala Bani Tamim, hili ni kabila nyumba hii ni wakfu kwa Bani Tamim, kabila la Bani Tamim. Sasa hapa yashamila dhukura wal inath, itawakusanya wanaume na wanawake. Alfaida thalitha anna man daa Allaha warajahu fa inna Allaha ta'ala yaghfiru lahu. Anna man daa Allaha warajahu fa inna Allaha ta'ala yaghfiru lahu, anayemwomba Allah akamtarajia Allah subhanahu wa ta'ala atamsamehe. Anayemwomba Allah akamtarajia maghfira au akataraji hilo aliloliomba, fa inna Allah ta'ala yaghfiru lahu. Alfaida arabia annahu la budda ma'a ad-du'ai min raja, la budda ma'a ad-du'ai min raja, hakuna budi pamoja na dua iwe kuna raja, kama tulivyosema kule nyuma. Allah anasema innaka ma da'awtani wa rajautani, ni shart. Idhan la budda ma'a ad-du'ai min raja. Wa amma al-qalbu al-ghafilu allahi alladhi yadhkuru ad-du'a ala wajhi al-'ada falaysa hariyan bil ijaba, falaysa hariyan bil ijaba. Amma al-qalbu al-ghafil, moyo wenye kughafilika, allahi yani moyo wenye kupuuza ile dua, alladhi yadhkuru ad-du'a ala wajhi al-'ada, moyo ambao unataja dua kwa njia ya ada tu. Mtu akimaliza kusali astaghfirullah astaghfirullah astaghfirullah, kama ni ada tu, si kwamba isema kwa moyo wake kwamba Allah amsamehe. Sasa huyu falaisa hariyan bil ijaba, huyu si hakika kujibiwa huyu, sababu moyo wake uko ghafil, umeghafilika. Bikhilafi dhikri katasbih watahlil wama ashbaha dhalik, kinyume cha kumtaja Allah kama tasbih na tahlil, la ilaha illa Allah, subhanallah na inayofanana hivi. Fahadha yu'ta ajran bihi, huyo anapewa malipo thawabu kwa nafsi ya kumtaja Allah, la ilaha illa Allah, subhanallah, anapewa ajri kwa nafsi ya kusema adhkari hizi. Lakini yeye anasema astaghfirullah, atakasamehewe madhambi huku asema na moyo wake ni ghafil, huyo hasamehewi mpaka moyo wake uwe uko hadhir pale anapotaka maghfira. Yaqulu Sheikh, walakinahu aqalla mimma law istahdara wa dhakara biqalbihi wa lisanihi, lakini huyu ajiri yake ni ndogo zaidi kuliko lau angehudhurisha moyo wake akamtaja Allah kwa moyo wake na ulimi wake. Huyu anayesema subhanallah, la ilaha illa Allah, tunasema alipwa hata kama moyo wake haupo, sio ni ghafil, nafsi ya kule kumtaja Allah na kufanya tasbih. Lakini huyu thawabu zake ni kidogo kuliko yule aliyefanya tasbih na moyo wake uko pale pale na ulimi wake. Subhanallah, moyo wake uko pale pale, sio kama wale sufi wenye tasbihi ndefu, mtu asema subhanallah huku azungumza, vipi utakuja kesho bwana? Subhanallah, subhanallah, utakuja, subhanallah, subhanallah, kidole chenda yeye mwenyewe hata aseme subhanallah, azungumza. Wale masufi wenye matasbihi marefu wale utawaona humu njiani, je, salamu alaykum, hali yako bwana, huku zenda huku. Sasa sio hivyo. Yaqulu walfarqu dhahir, walfarqu dhahirun lianna ad-da'iya muhtajun fala budda an yastahdhira fi qalbihi ma mahtaja ilayhi. Yule mwenye kuomba ni muhitajia, lazima ahudhurishe katika moyo wake kile anachokihitajia kwa Allah. Wa huwa muftakirun ila Allah azza wa jalla, na huu ni mwenye kumuhitajia Allah azza wa jalla, huyu mwenye kuomba. Wazi hadha. Alfaida alkhamisa ithbatu sifati an-nafyi allati yusammiha alulama as-sifati as-salbiyya. Ithbatu sifati an-nafyi allati yusammiha alulama as-sifati as-salbiyya.
Kuthibitisha sifa za kukanusha ambazo maulama wanaziita as-sifati salbiya, liqaulihi sallallahu alayhi wasallam wala ubali, wala ubali. Yaqul fa inna hadhihi sifatun manfiyatun anillahi ta'ala, inna hadhihi sifatun manfiya anillahi ta'ala. Wa hadha min qismi al-aqaid, hii ni katika qismu upande wa aqida. Wa hadha kathirun fil Qur'an, mithlu qawlihi ta'ala la ta'khudhuhu sinatun wala naum. Allah haumpati usingizi, kusinzia wala kulala. La ta'khudhuhu sinatun wala naum, sifatun salbiya ya kumkanushia Allah usingizi na kulala, sifa salbiya. Wa qawluhu wala yadhlimu rabbuka ahada, wala yadhlimu rabbuka ahada, pia ni sifatun salbiya. Wa qawluhu watawakkal ala alhayy alladhi la yamut, watawakkal ala alhayy alladhi la yamut. Aina sifatu salbiya huna? La yamut, la yamut, hafi. Hadhi tusamma sifatu nafi au الصفات السلبية. طيب، قوله تعالى ولا يظلم ربك أحدا، ماذا قلنا قبل قليل؟ ماذا قلنا قبل قليل؟ ولا يظلم ربك أحدا، هذا مثال لإيش؟ ماذا قلنا قبل قليل؟ ها، أيوة، أحدا نكرة في سياق النفي تعم. ولا يظلم ربك أحدا، Mola wako hamdhulumu yoyote. Ahada nakira fi siyaqi nafi ta'ummu. Fahimtu? إذن هذه تسمى الصفات السلبية. الصفات السلبية، لا تأخذه سنة ولا نوم ولا يظلم ربك أحدا لا يموت، تسمى الصفات السلبية. ولكن اعلم أن المراد بالصفات المنفية إثبات كمال الضد. يقول الشيخ، lakini jua kwamba makusudio ya sifati almanfia au sifati salbia ni kuthibitisha ukamilifu kinyume, ni kuthibitisha ukamilifu wa kinyume. Fayakunu nafyu almubalati huna yuradu bihi kamalu sultan walfadli walihsan, inakuwa ile kukanusha mubalat, kujali, hukusudiwa hapa ukamilifu wa ufalme wake na ukamilifu wa fadhila zake na ukamilifu wa ihsan. Wa annahu la ahada ya'taridu ala Allah au yujadiluhu fima arad, na kwamba hakuna yoyote ambaye anampinga Allah au anamfanyia mujadala katika anayoyakusudia na kuyataka Allah subhanahu wa ta'ala. Nukamilu faidataini huna. الفائدة السادسة، فائدة واحدة بقيت، سيو، أن الله تعالى يغفر الذنوب جميعا مهما عظمت. الفائدة السادسة أن الله تعالى يغفر الذنوب جميعا مهما عظمت، vyovyote tutakavyokuwa kubwa Allah anasamehe madhambi yote. Liqaulihi sallallahu alayhi wasallam, law balaghat dhunubuka anana as-samaa thumma astaghfartani ghafartu laka. Wa anna al-insan mata astaghfara Allah azza wa jalla min ayi dhanbin kana idhaman wa qadra fa inna Allah ta'ala yaghfiruhu. Mtu popote atakapomtaka Allah msamaha, bi ayi dhanbin kan, kwa dhambi yoyote iliyokuwa, idhaman wa qadra, kwa ukubwa na kwa kiasi hiyo dhambi, Allah subhanahu wa ta'ala anamsamehe. Wa hadha ka qawlihi ta'ala, wa man ya'mal su'a au yadhlim nafsahu thumma yastaghfirillah yajidillaha ghafuran rahima. Walakin hal alistighfaru mujarradu qawli al-insan? Je, ile istighfar kuomba maghfira ni mujarradi wa maneno ya mtu, Allahumma ighfirli au astaghfirullah? Aljawabu la, la budda min fi'li asbabil maghfira, la budda min fi'li asbabil maghfira, lazima kufanya sababu za hayo maghfira.
Wa illa kana duauhu kalistihza, bila sababu za maghfira dua yake itakuwa kama istihza tu. Kama lau qala al-insan allahumma arzuqni dhurriyatan tayyiba wa lam ya'mal lihusuli dhurriya, hakufanya lolote sababu zozote za kupata watoto, hawi wala afanye chochote, yeye aomba watoto tu. Sasa utapewaje watoto bila kuoa? Ha? Hadha huwa. Idhan sababu za kupata watoto ni kuoa. Walladhi tahsulu bihi almaghfira at-taubatu ila Allah azza wa jalla, na jambo ambalo hupatikana kwa hilo maghfira ni kutubia kwa Allah azza wa jalla. Hii ni katika asbab, hiyo hizo sababu za maghfira, mtu asamehe, aombe toba, asiwe na madhambi, aombe toba kwa Allah subhanahu wa ta'ala, asiwe na madhambi. Hapo Allah sasa atamsamehe yale madhambi mengine ambayo anaomba asamehewe. Anasema walladhi tahsulu bihi almaghfira at-taubatu ila Allah ta'ala, na ile sababu ambayo hupatikana kwa hiyo maghfira ni at-taubatu ila Allah ta'ala, kutubia kwa Allah mtukufu. Wat-taubatu man tab min taba, wat-tauba, neno tauba, min taba yatubu, inatokana na fi'li taba yatubu, ay rajaa. Taba yatubu bimaana rajaa, wa hiya ar-rujuu min ma'siyati Allah ila ta'atihi, hadhihi hiya at-tauba, wa hiya ar-rujuu min ma'siyati Allah ila ta'atihi, ni kuacha maasi ya Allah kwenda katika taa yake. Hii ndiyo tauba. Wallahu alam. Ghadan inshallah nukamilu shurutu at-tauba, نكمل بإذن الله شروط التوبة ونكمل هذا الكتاب.